Katika biashara yako kuna mambo ambayo unapaswa uyaepuke. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu mambo manne ya kuyaepuka katika biashara yako. Jambo la kwanza, epuka kuwadharau wateja wako. Kumbuka kuwa wateja ambao wamekuja kwako, sio kwamba maduka mengine hayapo, kuna maduka mengine yapo, lakini wameamua kuja kwako kwa sababu ya upendo wao. Lakini pale ambapo utaanza kuwadharau wateja wako, moja kwa moja atajisikia vibaya, wanaweza kaenda, na watakapoenda basi biashara yako mauzo yanapungua, na wakati mwingine mauzo yanaondoka. Jambo la pili la kuepuka, epuka kuwajibu vibaya wateja wako. Kuna wakati mwingine wanaweza kukuuliza maswali ambayo unaona kabisa ni rahisi, maswali ambayo ni ya kawaida sana. Usiwajibu vibaya, wewe wajibu tu vizuri. Kwa sababu ukiwajibu vibaya au ukawajibu vizuri, hakuna kitu ambacho utapungukiwa. Kwa hiyo ukiwajibu vizuri, hakuna jambo ambalo utapungukiwa, bali utawafanya wateja wajisikie raha na furaha. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kuwa unauliza maswali ya kijinga, lakini usitilie maanani, wewe wajibu tu vizuri. Ile hali ya kuwajibu vizuri, basi unajisikia raha na furaha na watakuwa wateja wako. Jambo la tatu la kuliepuka, epuka kutoa siri za wateja wako. Kumbuka kuwa kuna wakati mwingine unakuwa umefanya biashara, labda mmekopeshana au kuna vitu fulani mnakuwa mnauziana. Kwa hiyo si vizuri zile siri zake akazisikia kutoka kwa mwingine, basi atajisikia vibaya na hatajisikia vizuri. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unazitunza siri zake, basi utamfanya azidi kuwa mteja wako daima, na atapenda kufanya biashara na wewe, na atapenda kukaa muda mwingi na wewe. Kwa hiyo tunza siri za wateja wako. Jambo la nne la kuepuka, epuka uzembe katika kufuatilia madeni yako. Kukopesha siku zote huwa inakuwa ni rahisi, lakini pia kuna wateja ambao ni waaminifu ambao ukiwakopesha wanalipa kwa wakati, na ukiona hawajalipa ujue hawana, lakini watakapopata tu wanakuja kulipa. Lakini pia kuna wateja ambao ni watata ambao ukiwakopesha hawalipi. Ukiwakopesha bila kutumia nguvu ya ziada hawezi kulipa. Kwa hiyo inakulazimu uende ukafuatilie madeni yako, ukafuatilie, ukafuatilie. Na kuna watu wengine wanalipa mpaka unapokuja kufuatilia, mpaka wafuatilie, yani mpaka wafuatilie ndio wanaweza kulipa. Kwa hiyo fuatilia madeni yako. Kumbuka kuwa ile pesa madeni yako ndio faida yako na pia ndio mtaji wako. Lakini unapokuwa nayo, unapoingiza katika biashara, basi utasababisha biashara yako izidi kusonga mbele. Niseme kuwa asante sana kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.